Dakika chache zilizopita nimefanikiwa kurudisha fomu ya kuomba ridhaa ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, ili niweze kupeperusha bendera kwenye kinyang'anyiro cha ubunge kwenye jimbo la Arumeru Mashariki. Kwa kubwa ni hilo tu kwamba nimeshafanikiwa, nimerudisha fomu salama, imekaguliwa, iko sawa sawa. Kwa kilichobaki sasa ni kusubiri taratibu nyingine za ndani ya chama ambazo zimewekwa, ambazo zinajulikana ili tuweze kuendelea mbele. Naam. Wala nisingependa kwenda sana huko mbele, lakini kwa mgombea yeyote yule aliyechukua fomu, sio mimi tu, ninaamini mgombea yeyote aliyechukua fomu matarajio yake ni kwamba pengine atapewa ridhaa ya kupeperusha bendera. Kwa hiyo na mimi matarajio yangu ni hayo hayo tu kwamba michakato ya chama itakapopita, matumaini yangu ni kwamba ikimpendeza Mungu basi, kama ikimpendeza Mungu, na nisisitize hivyo, ikimpendeza huyu aliye juu, pengine nitapewa ridhaa hiyo. Naam. Sauti za watu wa Meru, wale ambao walifikiri kwamba nina bado naendelea kufaa kuwa mbunge wao, wameniambia nichukue fomu na nimesikiza sauti zao. Niliwaambia siku ile kwamba sikuja kufuata cheo, sikuja kuomba uteuzi, na ndio maana mmeona hata fomu yangu nimechukua siku moja kabla na kurudisha siku ya mwisho. Kwa hiyo niseme tu kwamba ziko sauti ambazo zimenifikia zikaniambia hapana, kachukue fomu, na mimi sikutaka kuwa disappoint. Na nikatafakari nikaona kwa sababu ni mwanachama halali na chama kinaruhusu mwanachama kuomba ridhaa, basi na mimi niombe ridhaa hiyo. Kwa hiyo nimezisikia sauti za watu ambao wamenisukuma kuniambia hapana, tunafikiri ukiombe chama chako kipya ridhaa ya kupeperusha bendera. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alizungumza juzi, Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliongea kwenye mkutano mkuu Dodoma kwamba waliokuja asubuhi, waliokuja mchana, waliokuja jioni wote wana haki sawa. Kuna sehemu kwenye Biblia iliwahi kusemwa hivyo kwamba wale walioingia shambani asubuhi, walioingia mchana na walioingia jioni saa 12 wote walipata ujira sawa. Chama hiki kina treat kila mwanachama sawa. Chama hiki kinampa kila mwanachama usawa. Na ukiangalia zile nguzo za CCM zinasema Afrika ni moja na binadamu wote ni sawa. Kwa na mimi naamini ndani ya chama hiki ni binadamu sawa na binadamu wengine waliopo huku ndani. Ambacho nakijua tu ni kwamba ndio baada ya kuchukua fomu na kujaza, nimewaomba baadhi ya viongozi wa dini ambao tunaheshimiana waiwekee mikono kuiombea kupata kibali, lakini zaidi ya hicho hakuna kingine. Ila nimeipeleka kwenda kuwekewa mikono kuombewa, ndipo nikairudisha.
Na kwamba hautatuacha na Bwana utafungua mlango kwa ajili ya mtumishi wako huyu Bwana, kwa kukuheshimu. Ndio maana ameita watumishi ili kuweza ili Bwana kuunganika na wewe Mungu, maana yeye kwa akili zake hawezi.
Yes, Lord.
Utampigania, utamtetea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu mkuu Yehova, tunakwenda kinyume na ila zozote, mbinu zozote za adui, za kufadhaisha, za kunung'unisha, za kusikitisha.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord.
Baba, ninaomba hata ulinzi katika mizunguko yote wakati wa kampeni, utamtunza, utamlinda, na Mungu wa rehema utampa hekima. Roho wako Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa katika usemi.
Yes, Lord.
Mungu utaweza kumpa kibali, hata kibali cha kukubalika kinatoka kwako.
Ndio Baba.
Katika jina la Yesu tunafungulia mlango wa kibali cha kukubalika katika usemi. Mungu wa rehema, na kuamini kwamba Mungu utasimama naye, tunamuunganisha na wewe Bwana, na asionekane yeye bali aonekane wewe Bwana katika mizunguko yote. Baba, katika jina la Yesu tunaweka fomu hizi mikononi mwako. Najua atapitia kwenye sehemu za mchekecho, lakini Mungu tunakuamini. Mungu umeshatoa kibali kwa ajili yake. Ninalibariki na kulitukuza jina lako, tunamkabidhi mikononi mwako.
Yes, Lord. Ndio Baba.
Asante Mungu wa rehema. Hebu piga magoti pia.
Yes, Lord. Our Jesus. Baba yetu uliyeumba mbingu na nchi, leo hii tunakiri maneno yako kwamba kwa njia ya msalaba na kwa njia ya mauti uliondoa kila aina ya vizuizi, dhambi, laana na chochote ambacho dunia inaweza ikakitumia, uliviondoa, ulivisogeza mbali.
Kweli Bwana, Kweli Bwana Yesu.
Na katika jina lako Yesu Kristo ndiyo maana tumejiungamanisha na wewe, na tunapomweka wakfu na mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru maana ni wewe uliyesema kwamba tukikutegemea wewe kwamba tunayaweza mambo yote katika wewe unayetutia nguvu, na kijana huyu anayaweza mambo yote katika wewe unayemtia nguvu.
Katika
Tunakiri maneno hayo katika jina la Yesu, amina.
Yesu Bwana.
Asante. Kwa majina yangu ni naitwa Nelson Marco Akioro. Ni kweli ni mgombea katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki, na nimepata msukumo huu baada ya kuona kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali inayofanya kazi kwa vitendo.
Na ni serikali inayohitaji vijana kupushi ili gurudumu, na hakika tufikie yale maendeleo adhimu ambayo ndio kila mwananchi anayatamani.
Labda wengi wana.